Tunafahamu kwamba upo chini ya WCB. Ufanyaji wa kazi wa WCB na Next Level utakuwaje?
It's a family thing. It's a family thing. Kwa sababu ni kama Young Money na Cash Money, you know? We family, so ni kitu kizuri mkifanya kazi kwa corporation. Kwa sababu hapa ikiwepo gari akisema uibebe peke yako wewe huwezi, lakini sisi hapa wote tukiyashusha kamera chini kama tuibebe tunaibeba. So you can tell nguvu ya watu wengi. Hakunaga ushujaa kwamba kitu umekifanya mwenyewe eti ndio ujisifie jeshi la mtu mmoja, mimi ndo kamanda au mimi ndo nimefanya mwenyewe au mimi ndo kila kitu. No. It's all about cooperation. Na ndio maana unaona kila mtu anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu nyingine, lakini akaunda timu ambayo anafanya nao kazi. So kila kitu kinataka teamwork, kinataka mushirikiane. Kwa Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional, wana strategies nzuri, wanaweza kukutangaza mbali. So mimi nikiwa na Next Level Music ambayo ni ya kwangu, naweza nikachukua strategies hizi, naweza nikachukua point hizi, naweza nikachukua ujuzi huu, naweza nikachukua ujuzi huu. That's business.
Okay, so watu wanaamini kwamba Rayvanny amekuwa sana na kawa mkubwa sana. Wengine wanawaza kwamba huenda kama Rayvanny labda kwa nini bado anaiamini WCB Wasafi kuanzisha lebo akiwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo wengi wanaamini kwamba labda kwa ukuaji wa Rayvanny na kufikia hatua ya kumiliki kitu kama hiki angeweza kujitoa na kuendelea na maisha yake.
As I told you, kuwa independent artist haimaanishi unafanya mwenyewe.
Oh yeah.
Kuna watu wengine. Kwa mimi nikisema nimetoka Wasafi haimaanishi eti naenda kukaa polini, no. Nitaenda kukutana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na function ya Wasafi ile ile. Na wengi wanafanya hivyo. Yaani mtu anaweza katoka kwako akaenda kwa mtu mwingine akawa na watu wengine, kwa sababu kazi inataka watu. So ni wewe sasa unachagua watu gani. Mtu mwingine anaweza akakwambia Ray, acha kukaa mgongoni kwa mtu. It's not about kukaa mgongoni. You know, music is business. You got my point? Unapona sehemu na benefit unakaa, ukiona benefit unaondoka. So unavyoniona nipo na benefit, unaelewa sijui? Kwa sababu hata nikisema nitoke Wasafi nitakutana na watu wengine, pengine wakawa ni wanazingua kuliko ambavyo nilikuwa nawaza kama naenda kwenye right way. Lakini apart from that, kuwa independent haimaanishi ndo msanii mkubwa au haimaanishi ndo umekuwa, lakini kufanya kazi perfect as a team, au sio bana? Kwa mfano wewe hapo unaweza kuwa unafanya kazi kwenye media, haimaanishi wewe huwezi kusimama mwenyewe ukanunua laptop yako ukatafuta sehemu yako ukafanya vitu vyako, lakini kufanya kazi kwa ushirikiano ni mafanikio. Wewe leo sasa unanishoot hapa, kuna mwingine kashika kamera, kuna mwingine ana edit, kuna mwingine ana upload. So that's music bro, that's business.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa, umewahi kupitia changamoto ambayo ikakufanya labda siku za nyuma kutamani hata kuacha mziki?
Yes, lakini if nikianza kuongelea hizo tuta take time sana, lakini changamoto zipo, tunakabiliana nazo na tunaendelea na maisha mengine.
Sawa, pole kwa changamoto ambayo imekupata siku mbili tatu hizi hapa katikati, pia ukawa talk of the town, kila mtu akiongea huyu negative, huyu positive na kila kitu pia. Ulikuwa katika situation gani kwa ufupi tu?
Kiukweli ni kwamba nitakuwa mwongo nikisema nitaanza kuongea au kuelezea, kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa kifamilia, kiserikali pia, lakini ni maisha na vitu vingine vinaendelea, so nitakuwa sio mwongeaji sana.
Oh yeah. Okay.
Kama mtanipa ruhusa I can go, but I won't be comfortable to talk about it.
Ningependa tukuuliza kwa ufupi kidogo, yani kulikuwa na ulazima labda wa kuomba msamaha katika mitandao na tofauti labda na kupiga simu kuyamaliza kule na vitu kaa hizo. Kulikuwa na hivyo, ulikuwa ni mipango kwamba ufanye vile ili watu waweze kuona kama ilivyokuwa expose mwanzoni?
Kama nilivyokuambia, itakuwa ngumu mimi kuongea kwa sababu unaweza kuongea ukahisi uko sawa, kumbe unakosea. Unaweza ukahisi ukaongea unarekebisha, kumbe unaharibu.
Okay.
That's why nimekwambia siwezi kuongelea. Ikifika right time ya kuongea nitaongea, lakini kwa sasa ulichokiona labda nimepost, maybe let's keep it there, lakini siwezi kuwa mwongeaji sana, vitu vingine naweza nikakosea. So today it's all about Next Level Music and my grand opening. So I think I'm done.
Hii imeacha funzo gani kwa Rayvanny? Kwa ufupi tu.
I think I'm done.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, thanks for your time brother, all the best.
Thanks a lot.
Okay.
Shikia hiyo.
Pamoja sana brother.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.